Nataka nikuelezee hili jambo na ulielewe vizuri. Hakuna kitu Mungu amepeana katika maisha yako ambacho si cha maana. Kulingana na maandiko, Yakobo alipewa wana 12, na wakati Yakobo alikuwa anakufa, akawaita wote, akawagawa kulingana na kila mtu alivyokuwa na uwezo. Kukawa na watu ambao ni Walawi walikuwa ni wa kutoa dhabihu. Kukawa kuna kabila la Yuda lilikuwa la kwenda vita. Kukawa na hizo kabila zote, kila kabila moja ilikuwa na kazi yake. Watu ambao wako karibu na wewe, watu wako katika environment unayoishi, ujue wote wako na maana. Huenda hawajaokoka kama wewe, huenda hawaendi kanisa kama wewe, lakini unafaa kujua ni wa maana. Maana katika kabila la Lawi ndio kulikuwa makuhani, lakini katika kabila la Yuda kulikuwa na wapiganaji, watu wa kupigana kila saa yote wanaimwaga damu. Hivi ndivyo mambo inakuaga. Kuna kabila, kuna watu katika familia unakutaka kumezaliwa watoto na mtoto mwingine anakuwa ni mkorofi, unakuta mwingine ni mpole, unakuta mwingine ako hivi na vile vingine. Lakini Mungu alipowakutanisha katika hiyo familia, aliwaweka pale wakiwa na maana wote, ili kazi ifanyike, ili wawe mmoja kwa kazi moja. Hebu angalia, unaweza chukia mtu ni mwizi, mtu ni mganga, mtu si mwokofu kama wewe, si pasta kama wewe, lakini Mungu amemweka pale akiwa na maana yake. Mungu amekuwekea yule mtu sio kwa maana ya Mungu, bali ni maana yako wewe mwenyewe. Maana wakati wa Yuda wanaenda kupigana, wanapigania pia Walawi. Yule mtu ako pale juu ya kazi yako wewe, sio mtu mwingine ako pale juu yako. Ni za maana kwako. Zile vitu zote, wale watu wote ni wa maana kwako, wakufaidi wewe ili ukamilike. Niambie, kuna mtu wanakuweka katika familia, unakuta wako na kuna mtoto amezaliwa pale ambaye ni mlemavu, hajiwezi, lakini ile familia inang'ang'ana na yule mtoto, wala haimuui na haimtupi. Ni kwa nini? Maana Mungu huwajulisha maana ya yule mtoto. Wewe vitu ambazo unashukia, mambo watu ambao unashukia si walemavu, hata ni wazuri, wanaweza kukusaidia, lakini unawachukia watu, unaona kama yeye ni wa maana kushinda wale wengine. Wacha nikwambie, kila mtu ni wa maana na ni wa maana kwako wewe mwenyewe. Ni wakati wake haujafika wa umtumie. Kama jinsi mwili wako ulivyo, uko na viungo mingi na kila kiungo hufanya kazi wakati unaofaa ama wakati wake unapofaa. Ukikula chakula na ukose kwenda haja, unaweza kujua maana ya kwenda haja ni nini. Umekula vizuri, umekunywa vizuri, lakini ujikute saa ya kwenda haja huendi. Hapo ndio unaweza kujua sababu ya hiyo kiungo ama kazi yake. Kuna viungo zingine ama kuna watu wengine sio wa maana ukiwaona, lakini ni wakati wao hujavaa kwako. Kuna wakati unaweza kufaa kwako, wanaweza kukufaa. Nataka nikupee huu mfano. Kuna siku moja kulikuwa na kikundi katika Mount Kenya. Hiki kikundi kilikuwa kibaya, kilikuwa kikali, kilikuwa na kinafanya mambo mabaya sana. Lakini kulipotokea vita 2007, kile kikundi kiliwasaidia Wakikuyu. Kuliwasaidia Wakikuyu. Baada ya kutumika na kutumia na kuonekana kilifanya kazi ambayo ilifaa, tena wakakitupa na wakaua wale vijana karibu wote. Sasa hivi kuna magunzi wanahangaisha watu kila mahali. Sasa ukiuliza Wakikuyu, kukiwa na kile kikundi kama hicho, wanasema hata wao wanafaa kuwa na kikundi kama kile ili kiwasaidie tena katika ugunzi. Hata wao wao na magunzi kama yale yanatengenezwa na serikali. Ni wakati ule hawakuwa na maana, lakini kwa sasa wanahitajika. Sio vitu zote za maana kwa wakati unapopenda, unapenda.
Kuna vitu ambazo huanga ni za maana kwa wakati mwingine. Kumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Jefitha. Jefitha alikuwa ni mtoto wa malaya. Vile unaweza shukia bwanako akiwa na msichana wa kando pale. Ukiwa mama, unashukia bwanako ako na msichana pale kando. Akazaa mtoto na msichana wa pale kando. Ule kijana hakukubalika katika ile familia, maana alizaliwa nje ya ndoa. Na wakati kulikuwa ile familia inapeana ulinzi, wakamfukuza. Lakini ni kijana pekee alikuwa na nguvu ya vita. Wakati kulikuja vita, walienda kumtafuta, naye akawawekea sheria, nikikuja niwapiganie, nishinde, mtanifanya mkubwa wenyu. Wakakubali, maana kila kitu ni cha maana kwa wakati wake. Ngoja huyo mtu unaona si wa maana, wakati wake ufike, utajua ni wa maana. Ngoja gari yako ikwame wakati wa matope. Hao watu unaona si wa maana, uhitaji kusukumiwa gari, wakuja wakusukumie, ujue ni wa maana. Kila mtu ni wa maana katika area unayoishi, katika nyumba ambayo umetoka, kila mtu ni wa maana. Na ndio niliimba huu wimbo unasema, si utafute YouTube, unaitwa Mũndũ ũcio, mũndũ ũcio wonaga ta atarĩ bata, nĩ wa bata. Naitwa Solo, mimi ni Apostle.